Basi tunaanza rasmi patanisho na ningependa tuweze kupatanisha huyu ndugu ambaye anaitwa Kevin, ana miaka 27 kutoka Eldoret. Anasema angependa kupatanishwa na mke wake ambaye anaitwa Rael, ana miaka 22 na but anajulikana vizuri kama Esther. Okay, kwa hivyo nimuite Esther eh. Na amesema wamekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na bibi yangu wiki moja imeisha baada ya yeye kupata namba fulani kwa simu na akaanza kupewa fitina na majirani. Kwa hivi sasa ako kwao Kapsabet na mimi niko Eldoret. Okay, kwa hivyo wacha tumtafute Kevin. Ukisikia patanisho ni ya Kevin, huwa kuna maneno pale.
Kevo.
Kwa hivyo
Followed by the pound key.
naomba bwana Kevin aweze kushika simu yetu ili tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo.
Thank you.
Kwa hivyo Kevin, tafadhali naomba ushike simu yetu.
Hello.
Hey, Kevin, habari gani?
Nzuri sana.
Ehe, nini ilitokea kati yako na mke wako?
Ni alisikia maneno kwa majirani ati mimi naletanga warembo kwa nyumba, alafu akaamua kuenda. Alienda jana.
Alienda jana.
Yes.
Na mbona hujamfuata?
Tumejaribu kuongea naye, lakini amekataa, akasema acha aende tu kwanza kidogo, alafu tutaona vile itakuwa, ama kama tutamfuata ama tutatumia njia gani.
Na mbona una haraka ya kukuja patanisho kama ameenda tu jana? Mbona ungengojea ngojea kidogo?
Hapana, tumemwongelesha tangu ilikuwa last week, from last week mpaka jana. Hata hii wiki yote hajakuwa akilala kwa nyumba, but jana ndo alienda. Alilala kwa sister yake huko.
Okay, na hii fitina ambayo unasema ni fitina, ni fitina kweli ama kuna vile ulikuwa na mahusiano mengine?
Hapana, ni vitina kwa sababu kuna mimi mwanzo kabla sijamuoa nilikuwa na mke mwingine.
Ulikuwa na mke mwingine?
Yes, sasa anasikia vitina kwa sababu ati huyo mwanamke ni kwa sababu muonekanako sana, nadhani amekuja nianza kurudishana na uhusiano. Sasa ndo anaambiwa na majirani vitu kama hiyo.
Ngoja kidogo bwana Kevin, eh?
Yes.
Huyu mwanamke wako wa zamani mliachana?
Tuliachana.
Akaenda kwa mambo yake, akaenda maisha yake.
Akaenda maisha yake.
Okay, na vile unasema alionekana wapi?
Ako kwao tu, ni karibu na saidi za kwetu hapa Eldoret.
Alionekana karibu na saidi za kwenyu akifanya nini?
Ako kwao, ni kwao, ni pia ni huku huku.
Kwao. Kwa hivyo
Sasa najua alikuwa kazi Nairobi, sasa amekuja juzi.
Alikuja juzi hapo nyumbani. Sasa majirani wanasema nini? Waliambia mke wako nini?
Alimwambia kuna msichana anakujanga hapa, ukitoka ukienda kazi. Ati sasa ile tena unambeba kwa boda, juu mimi nafanya boda. Ati unakujanga naye hapa. Sasa mambo kama hiyo akakasirika alafu akaenda.
Kwa hivyo ni kweli umekuwa ukibeba huyu mke wako wa zamani kwa boda ama si kweli?
Hiyo sio kweli.
Na ni kweli amekuwa akikuja akikutembelea ama si kweli?
Hajanitembelea, lakini ako kwao, ni area moja tu na kwetu.
Bwana Kevin, unajua mimi nataka uniambie ukweli kwanza kabla nitafute mke wako, kwa sababu sitaki kazi ngumu. Kama ni kweli, inaweza kuwa labda umembeba tu kama customer wa kawaida.
Ni ukweli Gidi.
Si hakuna makosa kwa sababu unaweza beba hata ex wako kwa boda. Eh? Ama hufai kubeba ex wako.
Ex wako huwezi beba kwa sababu wao watasema sasa wewe unataka yeye tena.
Hapana. Kama ni biashara.
Biashara, kama ni biashara ni sawa.
Kama ni biashara ni biashara. Unaweza mbeba kwa boda alipe na ashuke.
Yes.
Kama ukiamua kumbeba bure pia ni sawa.
Sasa unajua wanawake wa saizi wakisikia kitu kama hiyo watasema wewe unataka tu yeye. Hakuna kitu kingine.
Ndio maana Kevin, wacha kucheka cheka hapa. Mimi nataka uniambie ukweli ndio nijue vile naongea na mke wako, eh?
Ndio ni ukweli Gidi.
Kwa hivyo unasema huyo mke wako wa zamani hakuna uhusiano wote ambao ulikuwa naye?
Hakuna uhusiano wowote.
Haya, wacha nipigie mke wako. Kwa hivyo usikate simu tafadhali, eh?
Haya.
Kuna sheria inasema kibiashara hata mke wako wa zamani hafai kuja hata kwa biashara yako.
No, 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 no.
Kwa hivyo unaweza mbeba.
Biashara ni biashara bwana. Yes.
Ikiwa na hoteli anaweza kuja kula pale na alipe, si ndio?
Why not?
Si ati akule bure.
Hapana, bure nayo hiyo.
Iwezekani. Haya basi tunaendelea na patanisho hapa.
Please enter your password.
Ningependa kupigia huyu mwanadada ambaye ni
Thank you.
mke wa Kevin.
Esther.
Anaitwa Oa, amesema tutumie jina Esther. Okay. Nasema kwa sababu Hello, Esther.
Hello. Yes.
Habari ya leo?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Niko na Ghost hapa, yule wa kucheka, unamjua?
Eh, najua.
Sasa Esther,
Yes.
huyu Kevin anatuambia eti umetoka nyumbani na anasema kwa sababu ya fitina ya majirani.
Mm. Mm.
Sasa sijui kama ni kweli ama kuna mambo ametuficha.
Ati Vitina.
Anasema ni majirani wanaleta fitina, ati kuna sijui ex wake alirudi, amekuwa akionekana onekana hiyo area, ati wamekuja akakwambia ati huwa anakuja kumuona na mambo kama hayo.
Ati hivyo ndo alikuambia?
Hivyo na ametuambia, kuna vile ametudanganya eh?
Ni hivyo, but pia kuna vitu mingi tu.
Kuna vitu nyingi.
Mm.
Kwa hivyo ni kweli huyu mwanamke vile amerudi pale kwa pale mitaani amekuwa akionekana na yeye.
Mm. Eh, watu wengi pia wameniambia.
Watu wengi si okay, watu wamekuambia ama wewe mwenyewe umeona?
Anyway, ni wengi pia wameniambia, but sasa mimi nilikuwa naambiwa, lakini nilikuwa na assume, mimi nilikuwa nataka nijenge kwangu.
Mm.
Sasa mali nilithibitisha ni ukweli. Kuna siku nilimsikia, tulikuwa tumeongea naye kwa simu kidogo, alafu hakukata simu na pia mimi sikukata simu juu nilikuwa napika. Sasa nikaendelea kusikia vitu yenye alikuwa anaongea na mtu hapo, kumbe huyo ex wake alikuwa hapo akimwambia wakutane.
Ah, vile mtu anamaliza simu alafu anasahau kukata, unasikia akiongea.
Eh, hivyo sasa.
Ah, ukasikia sauti ya mwanadada.
Nikasikia juu mi namjua na najua sauti yake, then nikasikia wakiongea venye watakutana, juu akuje ati akuje peke yake na venye juu si unajua huo walikuwa na mtoto na yeye.
Mm. Mm.
Sasa ati akuje peke yake na ati nakuje na gunia ya mahindi, kumbe huo wanakutana. Imagine wanakuja kuchota mahindi yangu kwa nyumba.
Oh, wanaongea vile wakuja wachote mahindi yako. Na anamwambia kuje na gunia.
Kwa nyumba. Imagine akuje peke yake, alafu wanachukulia tu hadi ananiletea pasta, ati pasta niongeleshe, alafu pasta anachukua tu anasema tu assume tu ilikuwa uongo. Sasa hiyo ni nini kweli?
Mm.
Na mi nimeng'ang'ana kila kitu lakini Kevo kweli, sitaki hata kuongea.
Mm. Mm.
Mm.
Ni mambo gani tena mengine ambayo amekufanyia? Kwa sababu hiyo ni ya kwanza. Umesema kuna mambo mengine mengi pia.
Si, ni ukweli. Then kuna tulikuwa na plan yeye tumenunua shamba mahali na tujemaliza kulipa.
Mhm.
Sasa mi hiyo harakati ya kusave pesa throughout anakuambia tu sina pesa, sina pesa, sina pesa. Ukimwambia unapata wiki 3 imeisha, anakupea only 200 na ni savings inafaa usave pesa ya shamba, alafu the end of it unapata mtu analewa. Sasa unashindwa analewa na pesa gani?
Mm.
Yeah, sasa hapo ndo nilijua ni ukweli bado wako na hiyo msichana. Juu sasa mi nampea stress gani, namsaidia chakula kila kitu kwa nyumba, at the same time na save pesa. Sasa unashindwa kweli, aoni ninafanya yote, lakini ndio malipo bado wako na huyo msichana.
Mm. Okay, na hiyo ndio ilikukasirisha na ukaamua kuondoka eh?
Nilishindwa kuvumilia juu sikuwaijua hivyo na anaweza nifanyia. Juu ni mingi nimemfanyia ni mingi tangu hata mimi nikikutana naye hakuna kitu alikuwa zero, lakini juu nilikuwa nampenda ilibidi tu ning'ang'ane tu hivyo na nimuinue hivyo. Sasa aligeuka tu na mpaka anasema saa hizi naweza jilisha nijivalishe, lakini mimi ndo nilikuwa namvalisha namlisha.
Mm.
Sasa nimemwona na hiyo kiburi yake, wacha akae huko, mimi sitaki stori zake, walipe plot kama watamaliza ama watamaliza.
Mm.
Imeng'ang'ana hadi ilikuwa imebaki 5,000 peke yake
Ilikuwa imebaki 5000 only.
only. Nimeng'ang'ana throughout, ashaniambianga tu sina. Sasa mimi nilikuwa na understand maybe tu ni pombe. Sasa mimi nilikuwa namuombea juu mimi naenda church namuombea tu, sasa nitafanya aje? Maybe tu ni pombe.
Mm.
Sasa venye nilijua ni mambo ya huyo msichana, ai nilichoka tu.
Haya, Esther, nimekusikiza. Bwana Kevin.
Mm.
Kevin,
Yes.
umenyamaza?
Hapana,
Umesikia vile Esther amejieleza?
nimesikia venye amejieleza.
Ulisahau kuzima simu yako baada ya kuongea na yeye, akasikia mipango yenu yote na huyu mwanadada kwa sababu anajua sauti yake.
Ni ukweli, ilikuwa hivyo.
Tena sasa umesema ni ukweli. Si ulikuwa umetuambia huwa ukutane na huyu mwanadada?
Unajua Gidi,
Kevin, nilikuambia vizuri sana uniambie ukweli kabla nipigie mke wako. Si nilikwambia?
yeye ni hivyo, but
Hakuna cha bahati. Nilikwambia uniambie ukweli ili iwe rahisi kuongea na mke wako. Ukaniambia hakuna kitu kama hiyo. Ukaniambia hata kumbeba kwa boda hujai mbeba. Ukaniambia hata kumuona hujai muona.
lakini kwa sijawahi mbeba kwa boda.
Hebu ongea na mke wako, yuko hapa kwa line tafadhali. Ongea na yeye.
Hello. Hello, Esther. Si mimi nilikwambia tuachane na maneno kwa mimi hata ulisikia akiniambia anataka pesa mtoto nikamwambia sina, nikamkataza.
Ni sawa tu, mimi nilikuambia aje, nataka nipumzishe akili yangu. Mimi saizi sitaki kuongea na wewe na sitaki kukuona. Ni beta tu juu mnataka nikufe ama mnataka nini kweli? Enye nimefanya yote lakini hiyo ndio malipo. Ni sawa tu, nashukuru kwa yote. Sasa mimi nataka nipumzishe akili yangu. Mimi siwezi kukusikia saa hii Kevo, ya ukweli siwezi. Mimi sisaidiangi hata mamangu hata 100 juu ya kusave hiyo pesa. Mimi hata sijinunuli kitu yoyote juu ya kusave hiyo pesa. Hadi Christmas nilinunua nini juu ya kusave tu hiyo pesa. Lakini the end of it, wewe ulikuwa unafanya nini? Wewe unalewa tu, unapiga tu starehe zako tu, unasema ni mwanaume, hakuna mtu anaweza zuia starehe zako. Haya, mimi kuna kitu ndakuzuia, wewe endelea tu.
Hapana, unajua mimi sikutaka mambo mengi kama hilo. Ndio kwa sababu nimetuma SMS kwa Radio Jambo ili tupatanishwe, tuache hii maneno kwa mimi nikamwambia unisamee kama ilikuwa hivyo. But ulisikia alikuwa ananiuliza story ya shule ya mtoto na nikamkataza, nikamwambia hapana.
Sawa tu, lakini mimi sitaki, mimi nataka nitulie. Nataka ujifunze adabu Kevo.
Sawa.
Nataka ujifunze adabu. Utainiona saa hii. Unafikiri venye hadi ulibaki na vitu zangu utaniona? Wewe huwezi niona. Nataka ujifunze adabu. Hata siku yenyewe utaoa bibi mwingine, utamtreat vizuri, si venye mimi unanitreat. Nguvu yangu yote unataka ikuwe kama useless. Hakuna kitu mimi nasaidia mamangu, ati naunda kwangu alafu after that nitajenga kwangu, ati nitasaidia mamangu. Hey, haya hapana. Nataka ujifunze tabia. Ndio siku nyingine ukioa bibi mwingine hautamfanyia venye mimi umenifanyia. Hivyo tu. Usifikiri ulichukua vitu zangu, ati hiyo vitu zangu zote nilinunua, ati sasa umenikata mkono. Niko tu na mkono yangu, bado niko tu na ile bidii yangu ile ile, hakuna kitu imechukua. Akili yangu ni ile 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 tu. Na utaisikia ati nimeanguka ama sita, ati nitakosa ndaendelea tu, ni ule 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 tu, bado tu.
Sawa sawa, but mimi kukuona kwangu nilikuwa nataka tuwasameane, tuache maneno. Kwa mimi hata hiyo mchana yangu mimi. Mimi nilisikia tu hiyo siku na hata namba yake sinanga, nilikuwa tukutana na yeye kibahati mbaya.
Mimi ni sawa tu, lakini nataka ujifunze tabia. Hiyo tabia hata unasema ati si hiyo tu peke yake. Baada ukakataa ya Deno yenye alisema ati alikuona akikuja akiingia kwa nyumba yangu. Ni sawa yote, lakini chenye ni sawa, lakini
Na sijana tulimuita ukasema hapana.
ni sawa, mimi sitaki kujua, I don't care about that, lakini nataka ujifunze tabia yako. Hata ukisema tu ya huyo msichana pekee, mimi najua chenye imeniuma, nimeimagine hiyo yenye unanifanyianga pombe nini, unakuja unanitusi venye wanawake ni wengi, nini sijifanye hapo, wenye unabebanga pia ni wengi. Sasa mimi sasa nataka ujifunze hao wanawake wenye unasema na mimi utajua tu different. Hata sitaki kujishasha, maybe pia mimi niko na makosa ama nini, lakini kiukweli mimi siwezi kuvumilia hivyo. Lakini siku yenye utabadilisha tabia yako, hakika nijue watu nakuwa nakufuatilia tu, nijue umebadilisha tabia yako, hata kama si saa hizi nitarudi tu.
Ah, okay.
Sawa.
Haya, Kevo umesikia?
Nimesikia.
Esther anataka ubadilishe tabia zako na akiona umebadilika huenda atarudi.
Yes. Yes. Nimesikia.
Umesikia hiyo vizuri?
Nimesikia vizuri.
Na hiyo mambo ya kumwambia ya maneno hapa na pale, umepata mwanamke ambaye ni wa bidii, amejinyima, Amekataa hata kuendelesha kwa mamake kujengea mamake, akisema ajenge kwake kwanza ili ndiye aweze kusaidia mama yake. Wewe hayo mambo yote hukuwa unaona. Maneno tu na pombe na wanawake. Unakuja unamwambia wanawake ni wengi, hata wengine nimetoka kuwabeba kwa boda. Unaona hapo ulichoma ndugu yangu Kevo.
Hivyo wenyewe hapo nilichoma, but nilimwambia nisamee tu maneno.
Na mimi unajua nilikuwa nimejitayarisha nikutetee, lakini vile umenidanganya sasa inakuwa ni ngumu kukutetea ndugu yangu bana. We hata mimi nataka ufunzwe adabu kidogo tu, kwa sababu mke wako naye anaonekana ni mke muungwana na anakupenda.
Yes. Ni mke muungana wenyewe.
Sasa umeangukia mke muungwana na unaregarega hapa ndugu yangu Kevo.
Mimi nilimwambia anipe tu chance moja, anipe tu chance moja asifanye siku kama hiyo saa hii, anipe tu chance moja kama ni kwenda kupumzika kwa kupumzika kidogo, alafu arudi aone kama hii mambo itaendelea.
Aya, fanya hivi Kevo. Si unataka chance moja?
Yes. Yes.
Aya, niambie ukweli. Umekuwa ukikutana na huyu ex wako ama haujakuwa ukikutana na yeye?
Sijakutana naye kwa sababu nilikutana tu naye kwa life tulikutana naye na hiyo siku hiyo akanipigia simu.
Ndio Kevo, mimi nataka kukutetea mke wako arudi, lakini hutaki kuniambia ukweli. Sema tu ukweli. Sitaki but.
Mimi kusema kweli sijakutana na huyo msichana.
Hakuna ubaya kukutana na yeye, labda ulikutana na yeye kuongea mambo ya mtoto. Kuna makosa gani?
Ni hivyo ndio ilikuwa peke yake. Ni hivyo tu, but kukutana naye ati mambo mengine sijakutana naye.
Kwa hivyo umekutana na huyu mwanamke ama hujakutana na yeye?
Mara mingi tu.
Ni mara moja akiniambia mambo ya mtoto.
Sasa Kevo, wewe kusaidia ni ngumu. Mimi najaribu
Alafu unaona nikithibitisha ni ukweli. Mi naendanga church na kila kitu yenye huwa naota inakuanga ukweli, na ni mara mingi sana nimemuota na huyo msichana, na nilikuwa nikimuuliza anasema ah, hiyo ni ndoto tu, ah, hiyo ni ndoto tu. Sasa huwa nilikuwa na assume tu.
Kevo, wacha nikwambie kitu moja.
Yes.
Na hii ni siri, hii ni siri ambayo naweka wazi
Yes. Yes.
Unajua hii kesi yako ilikuwa rahisi sana.
Yeah?
Hii kesi yako ilikuwa rahisi sana. Ungekubali unasema hivi
Yes. Yes.
Ni kweli nimekutana na huyu mwanadada na ni kwa sababu tuna mtoto naye na tulikutana ili tujadiliane kuhusu mambo ya mtoto.
Mhm. Mhm.
Period. Umemaliza kesi.
Ni hivyo ndio ilikuwa.
Ala, sasa unakubali tena.
Ni hivyo ndio ilikuwa, but kukutana naye mambo mengine yenye anasema sio hiyo.
Sasa the moment unaficha ficha mambo yako ndugu yangu, ndio the moment mke wako anakushuku.
Ni hivyo ndio ilikuwa, but kukutana naye mambo mengine yenye anasema kwa nyumba hiyo sijawahi.
Kwa hivyo umerudi sasa unakubali umewahi kutana na huyu mwanamke.
Mambo hiyo hata ndio akapiga simu hiyo siku, ni alipiga simu na hiyo siku sikukata simu.
Haya.
Hiyo siku tu ndio tulikutana naye.
Haya, bwana Kevin, inaonekana hutaki kubali makosa yako.
Yes.
Wewe fanya hivi, patia mke wako nafasi apumzishe akili.
Mhm.
Akiamua kurudi ni sawa, akiamua atarudi basi pia itakuwa ni uamuzi wake, sawa?
Sawa.
Haya, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho, mwambie.
Hello.
Hello.
Hello, mimi nilikuwa nataka nikwambie tu wewe pumzika akili kidogo, alafu baadaye nitakutumia pesa ukuje. Nitakutumia pesa ukuje, but uache na mambo mingi, mimi sitaki hata mambo mingi.
Mishi nataka tu nikufunze adabu. Mimi sikuji huko saa hii. Usifikiri ulibaki na vitu zangu nafikiria sasa ati ulikuwa unanifunga mkono, sasa hiyo ndio nitarudia. Nataka ujifunze tabia. Siku mwenyewe ndaridhika umejifunza, nisikie venye yenye unafikirianga yenye mimi nafanyanga ni ujinga. Sasa nataka uweke ile yote nilikuwa nafanya, uende ulipe hiyo shamba, uendelee kusave venye nilikuwa na save, uendelee kulipa chama venye nilikuwa nalipa. Siku yenye nasikia unafanya kitu kama hiyo, nasikia ukunywi pombe, nitarudi.
Haya, Kevo umesikia?
Sawa. Nimesikia.
Haya, na uache ukevo. Hii ukevo ya hii town uachane nayo ndugu yangu
Niwachana nao.
Haya, asante sana. Uwe na siku njema. Haya, nafikiri kwamba mjadala ambao tunafaa kuwa nayo na vijana wengi ambao tusikiza labda wataweza kufuatilia ni mambo ya kupata mke ama mume ambaye anajitolea, lakini mara nyingi huwa hauoni, labda unaona baadaye. Kuna wanawake wengi ambao unapata mwanamke ambaye anajitolea, ana save. Unaona kama huyu Yeye anaweka savings ili anunue shamba waweze kuishi kwa ploti ama nyumba yao pale. Imebaki tu shilingi 5,000 peke yake amalize. Eh? Jamaa naye ni kulewa tu na kubeba beba wanawake hapa na pale, kuja nyumbani na kudai kwa mke wake ama kuambia mke wake, unajua wanawake ni wengi, unaweza enda mahali unaenda. Na mke anasema yeye amejitolea, eh? Hata kujenga kwao ama kusaidia mama yake ameachana nayo kwa sababu anataka kujenga kwake kwanza. Eh? Na si wanawake peke yake, hata wanaume. Kuna wanaume pia ambao huwa wanajitolea sana katika mahusiano. Mwanamume amejitolea, amenunua shamba, amejenga vizuri. Mwanamke kazi yake tu ni kurandaranda tu hapa na pale na masengenyo kwa ploti, fitina hapa na pale.
Unajua wanasema nini, Gidi? Good wives get bad husbands and good husbands get bad wives.
It's not supposed to be like that.
Yes.
Wewe kama mwanamume ama wewe kama mwanamke unafaa kupima na kuangalia uone kama umepata mwanamke wa bidii, wewe pia anza kumsupport. Ikiwa umepata mwanamume ambaye ana bidii pia, wewe pia tulia uanze kumsupport. Hebu nipate maoni ya mashabiki baada ya habari za saa 3. Namba ya simu ni 020 44 45 975.
Radio.